Governmental name Mwanaid Ramadhan Mangapi.
Mwanaidi Ramadhan Mangapi.
Umesikia Mangapi lakini anavyotamkwa.
Kwa hiyo ni mwaka ambao umenifundisha pia kujifikiria mimi pia wakati mwingine.
Makonda ambalo liliandikwa sana kwenye magazeti ni la Mheshimiwa Paul Makonda kutoka ukatibu kuja kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa.
Hiyo kwangu mimi ilikuwa ni siku mbaya kazini kwa sababu nilikuwa nimetoa kila kitu. Alafu of course naelewa ni kwa yale marungu yalikujaje, lakini nilielewa pia. Na ndio maana hata nilikwambia wewe kwamba mwanangu, hii siku mbaya kazini, tuhesabu tu kama siku mbaya kazini, ipo inatokea.
Ipo.
Thank you. Trust the process.
Hivi process inajua kama tunaitrust.
Kwa sababu kwa ukichukua uandishi wa mtu kama Belle 9, unaweza ukampa mtu anayechana kama Songa akachana yale mashairi. Tofauti na ukachukua eti mashairi atakayoandika Diamond umpe Songa hapa. Inakuwa kidogo kuna utofauti.
Story kubwa nyingine ni uzinduzi wa album ya Harmonize ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa kama mgeni rasmi. Ni nani anatumia zaidi simu kwenye kipindi?
Nani?
Mwana anatumia zaidi simu. Hiyo haina mjadala hiyo.
Kama wewe umeshtuka. Inasema hivi, ongea Kiingereza kwa sekunde 30.
Mtazamaji wa Jambo Digital, mambo vipi? Mimi najua uko vizuri kabisa. 2024 ilikuwa na mambo mengi, na kwenye hayo mengi leo Jambo FM tunatamani utufahamu vizuri, kwa sababu nilikuwa naamini bado hujatujua. Kwa hivyo tumekuja na mfululizo wa vipindi ambavyo tutafahamu timu moja hadi timu nyingine, na leo tunaanza na timu ambayo wao ni kawaida yao kwenye, wengine wanalizamisha jua, lakini wao ni kama kulikaribisha jua, si ndivyo? Inaitwa Team Power Fresh. Tuko na ndugu yetu pale, mtu wa magazeti, brand manager kabisa, Bizo Fresh. Tuko na Mwana Unique pamoja na OG, si ndivyo? Sasa mimi nianze, sihitaji kuwasalimia kwa sababu tumeshakutana, si ndivyo? Katwe Kibajaji, jina halisi.
Naam. Naam. Mimi naitwa Isaidi Athmani. Yeah.
Katwe Kibajaji ilitoka wapi?
Katwe ni jina la ukoo, lakini Kibajaji ni bajaji ambayo naendesha.
Bwana.
Yes.
Kwenye Power Fresh unafanya nini wewe?
Na segment ya kusoma magazeti ambayo ni kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, na muda wake ni saa 1:40 mpaka saa 2. Yeah.
Bizo Fresh.
Yep.
Mzee, hivi tuache utani. Kuna watu age inaenda lakini ukiwatazama kama age haiendi. Siri ni nini?
Kabisa. Siri ni kuacha uasherati. Umeona bana, ni kuacha uasherati, kuishi maisha clean kabisa, kunywa maji ya kutosha proper, usinywe pombe, usivute masigara, usitembee na manamake mazee.
Proper.
Umeona bana. Hiyo fresh, wala hata huwezi kuzeeka.
Wewe jina lako halisi nalifahamu kama Renatus Kiluvia, lakini kwenye jina la kutafutia ugali ni Bizo Fresh, si ndivyo?
Yeah man, yeah man.
Uhusiano uko vipi? Ilitokea wapi Bizo Fresh?
Jina la msho wangu mimi ni Albinus.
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 Kwa hivyo ni Renatus Albinus Kiluvia.
Renatus Albinus Kiluvia. Sasa enzi za ujana wake mzee wangu alikuwa anafupisha jina lake. Badala ya kujiita Albinus alikuwa anajiita Albizo.
Albizo.
Albizo. Umeona eh? Kwa sababu mimi msho wangu pia naye alikuwa msela msela kama mimi, unajua zile. So mimi kama nimechukua chukua vitu vingi sana kutoka kwake. Kwa hiyo mimi nikachukua ile Albizo, nikatoa AL, nikabakisha Bizo.
Fresh unaishi.
Proper yani, fresh kabisa.
Na mara ya kwanza way back wakati na kufahamu pale ambapo ulikuwa uliwekea jina la kipindi unachokifanya mbele ya jina lako. Ulipofika huku ka twist tu.
Nika twist na nilipigwa mkwara kwa kifupi na bwana Nixon George kwamba hilo jina hutaki kuja nalo hapa.
Kwamba
Kuanza kufikiria jina jipya. Kwa hiyo niliumiza kichwa sana sana sana.
hiyo
Nilikuwa na majina mengi kinoma, lakini Fresh lilikujaje? Kwanza unajua kuna watu wengi wanadhani pengine Fresh lilikuja
kutokana na jina la Power Fresh.
labda Power Fresh, lakini huwezi kuamini Fresh ni jina ambalo lilikuja kabla hata Power Fresh. Nilikuwa sijui kama nitafanya kipindi kinaitwa Power Fresh, lakini Fresh ilikuja. Fresh ilikuja baada ya kuja Jambo. Nilikuwa nadhani kama wiki hivi Nixon akaniita akaniambia, "Oya vipi mwanangu, mbona bado hujabadilisha jina lako hapa? Inakuwaje yani?" Unajua zile, na hapo ameshanitumia screenshot kibao huko nyuma kwa maana jina libadilishwe hili. Anazungushia pale kwenye jina pale.
Kwa hiyo nikaenda, yani mpaka nakwenda kwenye edit profile, sijui na yani sijui nabadilisha kwenda jina gani. Nilivyoandika tu Bizo, yani nilivyotoa lile jina lililokuwepo, ile gap ilivyobaki Fresh tu ikaja kwenye kichwa changu tu, nikaandika Fresh pale, nikaona inakaa fresh.
Bwana we. OG Bro, mimi natamani pia nifahamu na wewe uhusiano uliopo kati ya OG na jina lako.
Baba.
Nitajie ile, sitamani kulitaja jina la kwako Bena na nini nini, ziko nyingi pale mbele.
Mi bana naitwa Cuthbert Beda Vin Labilis.
Beda?
Beda Vin. Ile Vin ni yani kwa Kiswahili ungesoma Ven, ila Vin Labilis. Kwa hiyo Wanyamwezi wasikia Beda Vin Labilis, lakini kama ukitamka kawaida tu ni Beda Vin Labilis.
Alafu la mwisho?
La mwisho bana ni la babu yangu anaitwa Mazigo, lakini kwa sababu ni swagi kutokea huku majina yote ni Unyamwezi. Kwa hiyo utamki tena Mazigo natamka Mazgo.
Hivi huyu mnamuelewa? Kwa sababu nimekushawahi kumuona siku akiwa anataja jina lake, ana bend Mazgo.
Lazima kidogo bendi kwa sababu Bizo Fresh atakuwa shahidi. Ukiwa mtu wa entertainment, unapokuwa unaongea kuna namna hata body language yako inabidi pia itembee na kitu ambacho unakuwa na deliver unaongea.
Ibebe hicho ambacho unakipresent, au sio?
Yes, so kama una majina yako na swag lazima Cuthbert Beda Van Labilis Mazgo. Kuna namna tu body yako itasheki ambavyo itatengeneza mazingira ya kuwa familia na hilo jina ama kitu ambacho unakiongea kwa wakati huo.
Na OG katoka wapi?
OG bana, OG imekuja ni muda mrefu, lakini ilipotokea ni kwamba kila mtu alikuwa akihitaji kunitambulisha kwa mtu ama akiwa ananitafuta. Sawa, anaweza akamwambia mtu Cuthbert, lakini mtu asijue kwa sababu mimi nimebahatika kuwa na nicknames nyingi nyingi kila mahali nakokwenda. Kwa hiyo itabidi aseme yule mweusi. So ikawa ni hivyo, kumbe ni mweusi. Sasa baadaye pia toka niko mdogo ilikuwa mimi na si tatizo, of course ni kawaida na allergy, au sio? Mimi kama mtu unapaka vitu vikali, we sio mwanangu. Yaani ukivipaka tu mimi kidogo vinaniumiza kuanzia pua na vitu vingine. Hata mimi nikipaka natokezwa na upele nini ule wa allergy. So nikaa nagundua kama pengine mimi nimezaliwa tu kuwa original kwa sababu sitaki ku fake, sitaki ku pretend. Kwa hiyo mimi usitegemee siku moja kuona eti rangi hapa imebadilika, kwa sababu nikichapa tu vitu ambavyo vina cream kidogo. Kesho yani uso wote yani una upele ni hatari na atajikuna sana.
Lakini si mnaamini kwamba hii sio rangi yake?
Sio rangi yake.
Au sio?
Hajajipata.
Hajajipata. Akijipata atatakata kidogo. Atatakata kidogo. Anajiita black sasa hivi, si Black Buddha.
Kimsingi ni muhimu.
Sio black huyu. Ni matatizo, shida shida tu.
Au sio?
Akikaa vizuri. Huyu mweupe kuliko mimi huyu.
Unajua ametaja jina hapo, lakini ukisema sasa hivi kila mmoja alirudie ni kazi sana.
Ngumu sana, tunajua.
Ngumu sana. Tunaenda na OG.
Si ndio? Ya, na kimsingi pia nilihitaji jina ambalo ni fupi alafu rahisi lakini litembee na punch pia. Kwa maana kuna herufi ambazo ziko na punch. Watu kama producer kama Emerson, kama kina Bizo Fresh wanaelewa kuna herufi ziko na punch. Ukisema B ile upepo wako unarudi kugusa.
Kwenye lugha hizo kitu zinaitwa plosives.
Asante.
Labda nikurudishe darasani kidogo.
Vizuri. Umeona? So nilikuwa nikihitaji jina nikilisema ndio maana useme Black Buddha OG kwenye microphone mtu asikie ile taste. Kwa hiyo hata OG niliamua kuichukua kwa sababu ni fupi lakini ile G inajaa. Kwa hiyo nikisema OG hata kama speaker yako unakuwa unasikiliza huko inakuwa ina bounce. Kwa hivyo fupi tamu ina bounce na masikio yako pia.
Kwa ufupi tamu ndefu inakera.
Vizuri, vizuri.
Bwana, pia tuko na mtoto wa kipekee ama mwana unique. Mimi nimemfahamu way back kidogo. Ni kati ya watu ambao naweza umeshakutana na mtu anasema we bro, yani si tuko wadogo wewe uko hivyo hivyo. Sasa mwana sioni kama ni age imeenda, lakini mimi nimemfahamu pia way back. Mwana uko poa? Peke yako ndo umepata nafasi ya kusalimiwa. Jina kamili na lililo kwenye vyeti, afu nihusianishe na jina lako la kutafutia ugali.
It's okay. Governmental name Mwanaid Ramadhan Mangapi.
Mwanaidi Ramadhan Mangapi.
Umesikia Mangapi lakini anavyotamkwa? Ni swag.
Ni swag pia.
Mwaka unapoisha kila mtu anaweza akakwambia, yani kama ingekuwa ni kitabu tunaandika, mwaka unapoisha kila mtu atasema mimi bwana, mwaka huu umenipa fundisho hili na hili na hili na hili. Mwingine atakwambia imenipa fundisho kwamba usiwaamini watu, mwingine atakwambia kusave, mwingine atakwambia hili.
Katwe, mwaka 2024 unapotamatika umekuachia funzo gani?
Kuheshimu watu. Yaani mtu yoyote ukimheshimu, yani kuna namna ile heshima uliyompa itarudi kwa namna moja au nyingine, aidha kwake au kwa mtu mwingine. Kwa mfano kama hizi kazi zetu za kuendesha bajaji. Unaelewa? Wewe unapata wateja kupitia mteja uliyembeba mwingine. Yaani yule uliyembeba atakuletea mteja mwingine.
Mteja mwingine.
Vile ambavyo umemheshimu na jinsi ambavyo umepiga naye story nini, anajua huyu ni mtu. Ngoja nichukue namba yake. Hata mwingine akipata changamoto ya usafiri nakwambia na namba ya Katwe bana kibajaji. Hebu mpigie, hanaga shida chap. Kwa hiyo naona kuheshimu watu ni kitu kikubwa sana, yeyote yule. Inabidi mtu muheshimu.
Bizo, nataka kuongezea jambo kwenye hii ya kuheshimu watu.
Of course kuheshimu watu, hiyo ndio principle ya kwanza unajua ya maisha ya kijana yeyote yule. Muhimu sana kwa sababu huwezi kujua huyu mtu utakutana naye wapi tena siku nyingine. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza kabisa ambacho hata sisi Power Fresh of course tunakiimba kila siku.
Mwaka 2024, by the way, hongereni sana mnachokifanya kuwahi asubuhi, kuwapa taarifa watu bwana, consistency ya wiki nzima saa 11 asubuhi tu saa 4 si kazi rahisi. 2024 imekuachia mafundisho gani?
Mimi fundisho jipya kabisa ni kujifikiria mimi pia. Unajua mara nyingi sana nimekuwa nikifikiria zaidi kuhusiana na watu wengine. Sijui kama unanipata nikisema hivi. Kwa hiyo ni mwaka ambao umenifundisha pia kujifikiria mimi pia. Wakati mwingine mnapokuwa katika jumuiya ya watu, ujifikirie wewe pia. Si ndio? Kwa mfano hata hapa tulipo, let's say kikitokea kitu, mimi naweza nikasahau kitu changu, lakini nikahakikisha wewe vitu vyako viko salama. Sijui kama unanielewa?
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo mwaka huu umenifundisha kwamba kuna time inabidi ujifikirie wewe pia, kwamba nianze kujitazama mimi kwanza, vitu vyangu viko salama ndo nianze kutazama vitu vya watu wengine. Kwa sababu nime experience pia kuna vitu nime lose mwaka huu kwa sababu nilikuwa na concentrate kuhusu watu wengine zaidi kuliko mimi.
Kitu ambacho Bizo una situation yoyote ambayo ilikufundisha bwana jifikirie wewe kwanza, ukafanya kosa ikajirudia tena hiyo?
Yeah. Yes, imeshajirudia mara nyingi. Lakini kama nakumbuka wakati tuko Dar es Salaam, unakumbuka eh? Wakati tuko Dar es Salaam, wakati tunaondoka, unakumbuka? Mimi niliacha mzigo wangu. Lakini nilikuwa nakomalia wewe usisahau, nilikuwa nakomalia MK asisahau, unakumbuka eh?
Kwa sababu ilikuwa ni kwamba hujasahau kadi, hujasahau kamera, hujasahau betri.
Stendi sijui nini unajua? Yaani nilikuwa nasema jamani tusisahau kitu chochote, lakini mimi nikasahau vitu vyangu. Imagine. Wewe pia ulikuwa shahidi eh? Yeah.
Kwa hapo ulivyozungumza, kwa fundisho jipya jikumbuke wewe.
Ni kwamba sasa nianze kujifikiria mimi kwanza. Kwa mfano kama katika situation ile mimi ningechukua vitu vyangu nikavitanguliza kwenye gari, then ndo nikaanza kufikiria, oya mwanangu kamera vipi? Si unajua zile sijui nini, sijui nini. Maana mimi ningeweza kufanikisha kubeba vitu vyangu pia.
Oji, kitu gani umejifunza kwa mwaka 2024 na unatamani hata ikitokea umepata nafasi umekaa mbele ya vijana pengine 600,000 ama vijana maelfu kwa maelfu, mamilioni, unatamani bwana, kama ni speech ya kumalizia mwaka natamani iwe hii, nitawaambia bwana fanya 1 2 3 kwa sababu hiki ndicho ambacho nimejifunza kwa mwaka huu.
Baba. You know, free lunch bro in this world. Kwa maana gani? Hapo nyuma nakumbuka watu wengi walikuwa wakinifundisha kwamba ili sometimes nizidi kwenda juu ama mbele zaidi, inabidi nipate connection na watu ambao ni sahihi, au sio? Bizo pia amewahi kunifundisha hicho kitu kwamba watoto wa mjini wanachohitaji ni connection tu. Ukishapata connection, ukiwa na akili, uko smart vizuri, unaweza kufanya chochote. So baada ya connect na watu pia nilikuwa nahisi nikiconnect na watu kwa sababu nimeenda kwao, niko smart, pengine hata kama nimejimaliza kwa namna moja ama nyingine, itakuwa ni njia labda ya kuelekea kwenye uelekeo unaotaka. Lakini nakuja kunotice kwamba kumbe hapana, yani hakuna cha bure, hakuna cha bure katika maana kuu mbili. Moja, chochote kile ambacho nakihitaji katika mafanikio inabidi kivyovyote vile ukipambanie tu, mwage jasho. Yani hata kama kuna mtu atatokea sasa hivi atakusaidia, Hiyo lazima, yani haiwezi kuwa bure, iko siku itarudi. Utailipia tu. So lazima umlipe mwenyewe huyo huyo. Ilo utailipa kwa namna nyingine. Mfano, nilikuwa sijajipata nikawa nakula kwa kini, au sio? Iko siku mimi atakuja Juma, itabidi na yeye aanze kula kwangu mimi. You understand? Na ukiacha hiyo maana nyingine ni kwamba kama utapenda kuparamia vitu ambavyo mara nyingi vitakuja free, vitakuletea madhara mengine baadaye. Kwa maana ya unaweza sasa hivi hapo ukakutana na mshangazi ukaaminia sana sana kila kitu alafu anakuafford. Lakini vipi siku moja unakutana na stress ya una ukimwi, yani ile ndo unapata depression pale pale, unaweza kufariki na vitu vingine kama hivyo. So hiyo imenifundisha kwa sababu mwaka huu nimejikuta nateswa tu na hicho kitu hapo katikati na nini na nini na nini ambacho kimeharibu vitu vingi. So kama kijana yote ataishi kwenye namna ya kuamini hakuna cha bure, ataweza kufanya saving ili atakapohitaji kufanya mambo yake afanye kwa usalama zaidi, ataweza kuzungusha pesa ili awe salama, aweze kumanage na kumaintain uchumi wake na maisha yake kwa ujumla wake. Ndio maana yangu mimi.
Mwana Unique, tunaondokaje 2024 ama tusiwaamini mashosti?
Oh my God, kama tulivyoanza na Mungu.
Yani kwa sababu kuna mwingine anakuambia usimkutanishe bwana wako na rafiki yako ama unayempenda na rafiki yako, hata kwa bahati mbaya. Yuko mtu yeye kwa 2024 ameondoka na hiyo.
Yeah.
Usimkutanishe yule ambaye unampenda na marafiki zako kwa sababu watakudhuru. Huo ulikuwa ni mfano, lakini
Ulikuwa ndio ni mfano, na mimi nataka nikuongezee hapo hapo kwenye mfano. Hizo waga mara nyingi ni zile kauli za wale watu ambao tayari wameshapigwa na kitu kizito, alafu hawajataka ku stay in positive, like mapenzi ya kweli yapo kwa mama, wanaume wote ni, unaelewa eh? You got me? Yani kind of that. But chochote lolote likitokea kwenye maisha yako, you have to cool, calm down, alafu mshukuru Mwenyezi Mungu. You never know. Unajua sometimes Mwenyezi Mungu anaweza kukuepusha na jambo fulani in hard way, but baadaye wewe mwenyewe unasema da, ila kweli bwana, da, ila kweli ningeendelea kung'ang'ania pale ama kumng'ang'ania yule mtu, nisingekuwa hapa nilipo. Maybe ningeendelea ku lay down, nisingeendelea na mitikasi yangu, something like that.
So kwa 2024 tunaondoka na kipi?
Kama nilivyoanza na Mwenyezi Mungu ndivyo nitakavyomaliza na Mwenyezi Mungu.
So 2024 inatupa fundisho la kila kitu kuanza na Mungu, kumaliza na Mungu.
Thank you. Trust the process.
Hivi process inajua kama tunaitrust?
Oh my God.
Hilo swali nilikutana nalo hivi process inajua kama tunaitrust hii.
Hivi
Sasa hiyo meme alichokifanya amekopi na kupesti kuileta hapa.
Ndo ambacho mimi imbidi niulize kwamba hivi tunasema trust the process. Process inajua kama tunaitrust?
It's all
Au ni sisi tunaitrust na yenyewe haijui?
ya kwamba uko kwenye mahusiano na mtoto wa mtu alafu yeye hana taarifa kama uko naye kwenye mahusiano.
Au mnaficha uhusiano mwisho wa siku hata nyie hamlioni.
Hamlioni, yani linapotea.
Kwamba mnahusiana afu mjui mnahusiana na nini.
Si ndo hapo?
Thank you.
Mimi nafikiri process huwa inajua kwamba yes, kwa maana ya unajua process huwa haishi tu kwamba kwenye hilo neno lenyewe kwamba mchakato.
Tunaitrust.
Lakini mchakato ndio huo hapo hapo oga iko katika maana ya baraka zako. Si ndio?
Yeah.
So yule ni Mwenyezi Mungu, au sio? So mara nyingi anajua kwamba wewe unapambana, anajua kitu fulani kwa sababu anajua kusudi lako, alafu yeye mwenyewe ndo anakutengenezea mazingira wewe na subra na vitu vingine kama hivyo. So mara nyingi process inajua.
Power Fresh ni kipindi pekee cha ENT naweza nikasema Tanzania ambacho kinafanyika asubuhi, si ndivyo?
Yeah.
Mna takriban masaa 5 nadhani,
Masaa 4
4.
manne kwa sababu kuanzia saa 12
Yeah.
mpaka saa
Mpaka saa 4 asubuhi.
mpaka saa 4. Sababu niliipigaje tena? Mna takriban
Wewe unajua lile saa la 4 pia umelihesabu. Wakati lile saa la 4 ni saa la kipindi kingine, yani sisi ndio tunatoka muda ule.
kumbe saa 4 ndo mnatoka. Ninyi mnafanya ENT ama mnafanya entertainment, mnakutana na story nyingi sana za entertainment. Kwa mfano Bizo, Mwana, tofauti kwa Katwe pia OG, najua mnakutana na story nyingi sana za entertainment. 2024 mpaka sasa hivi najua mko kwenye nafasi ya kujua nani kafanya nini, kwa sababu ndio vitu ambavyo mnatoa update kila siku. Bizo, kwa mwaka 2024 ukiachana na TMA ama futa TMA kichwani kwako, ikatokea kuna Bizo Music Awards, tuzo ya msanii bora wa kiume na wa kike inaenda kwa nani?
Okay. Tuzo ya msanii bora wa kiume kwangu mimi Still bado tutakwenda kwa Diamond Platnumz kwa sababu pia mwaka huu amekuwa na major hit ambayo imekuwa na impact kubwa sana. Na haijawa na impact kubwa kwake yeye kama artist, imekuwa na impact kubwa kwa industry, kwa sababu unajua msanii anaweza kufanya hit ama major hit ikawa na impact, lakini ikawa na impact kwake binafsi ama kwenye career yake, ikam elevate kutoka stage moja kwenda stage nyingine. Lakini Komasava imekuwa ni major hit ambayo ime elevate the game kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, kiasi kwamba inaweza ikawa imepave way kwa namna moja ama nyingine kwa artist wengine kupita katika njia hiyo na kwenda katika eneo jingine la mafanikio. Kwa hiyo mimi bado ninaweza kumtaja Diamond Platnumz kama msanii wa kiume ambaye kwangu mimi naweza nikakiri wazi kwamba amefanya kazi kubwa sana mwaka huu na ana deserve kuwa best artist of the year kwa mujibu wangu mimi.
Best bila kujali wa kike au wa kiume. Yaani kama atatokea asimame mmoja, basi atasimama peke yake.
Mmoja. Yes, ni Diamond Platnumz.
Ikitokea wamesimama wawili, yeye na wa kike.
Wawili na wa kike nani? Wa kike, msanii wa kike hapo kidogo kama inakuwa ngumu kidogo. Lakini msanii wa kike of course maybe Zuchu, kwa sababu Nandy pia hajakuwa active sana mwaka huu kwenye game, amekuwa na release chache, sawa? Kwa sababu najua ametoka kwenye uzazi, malezi na vitu kama hivyo. Billnass ndo amekuwa active zaidi kuliko Nandy, lakini kwa sisi ambao tayari tuna familia tunaelewa kwa nini Billnass amekuwa active zaidi kuliko Nandy. Maana ni kwamba Nandy kuna majukumu mengine ambayo yameongezeka kama mwanamke, kama mama, kama binti. Kwa hiyo nitamtaja Zuchu.
Oji, tunaungana na Bizo.
Yeah, kwenye hilo kwa mindset hiyo nakubaliana naye kwa sababu ukijaribu kuangalia watoto wengi wa kike ambao wanafanya wako na talanta kubwa, pengine pia kazi zao mbili tatu ambazo zimewahi kutoka zina ukubwa huo wa kutupeleka international, ndio wale ambao pia hawako kwenye spotlight, kwa maana ya ukipita pita kwenye fame ukutani nao kwenye level hiyo. So wengi ambao wako pale, kuna namna ambavyo baadhi yao wanashindwa kuprove, nafikiri kwa sababu wanawake wanakutana na changamoto nyingi kwenye industry. So nafikiri wanapelekea kubounce. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, ukiangalia investment, ukiangalia uwepo wa mtu kwenye career kwa muda wote katika hichi kipindi, utagundua ni Zuchu ndo anaweza kuchukua hicho kijiti cha kuonesha ni mtoto wa kike mwingine ambaye anaweza kutusaidia kusogea kule kama alivyofanya kina Jide na watu wengine.
Kitu ambacho mimi ni declare interest, kitu ambacho mimi na Oji tuna share, nadhani hata Bizo tuna share hiyo kitu. Kuna wakati tukikaa tunazungumza lugha moja. Kupenda kusikiliza. Kuna siku nimekaa na wewe nikakwambia kuna wasanii wanafanya kitu kikubwa sana, lakini dunia haijawapa sikio.
Sikio.
Wako wapi? Najua pia Oji ni kati ya wale watu ambao kuna jina alinitajia akaniambia unamfahamu, kwa mfano nimtaje tu, unamfahamu Naomi Sia? Ni huyo.
Yeah, ndo yeye.
Akanambia anajua hatari, nikamwambia mimi Naomi Sia nimemfuatilia sio leo, muda mrefu sana na enjoy nikiwa namsikiliza. Oji, nitajie wasanii ambao unaamini wanajua mwaka 2025 uwe wa kwao, ama pengine wameshapotea, wa kike, wa kiume, hip hop.
Nichanganye kwa maana nichanganye jinsia, si ndio? Okay.
Nani unatamani kumuona juu zaidi?
Conboi kana kumuona Conboi Kanabino namba 1 kutokea kwenye uwanda wa hip hop, lakini pia big time kwa Naomi Sia mwenyewe.
Ndio.
Mimi naamini sana talanta yake. Alafu kuna mtu mwingine huwa anatamani kibongobongo aje kuprove watu kama Sia wa Marekani, kama mnamfuatilia. Huyu sister ana miaka 48, by the way na B-Day leo.
Yeah, MCAA. Yeah.
Yes.
Wow, happy birthday.
Yeah, thank you.
Wow.
Sia ni mtu ambaye ni miaka 40 na kitu, lakini akiingia studio akataka kufanya jambo lake, japokuwa yuko muda wote kwenye spotlight, lakini akija ni wa moto. Grace Matata. Naamini ni Sia wetu kibongobongo.
Yeah.
Kama iko siku moja watu watainvest pale, tutaona ukubwa ule, tutaona watu kama kina Tems kibongobongo. Lakini nikirudi tena kwenye jinsia ya kiume, kuna dogo anaitwa Trayzor.
Trayzor.
Yes, Trayzor pia ni moja kati ya mtu ambaye mimi kwenye kuimba naona kabisa mbona kama mlango wake huyu ni mweupe, yani ni vile kwamba record labels za kibongobongo ama Afrika Mashariki wanashindwa kuangalia madogo kama wale, lakini watu ambao hata siku moja yani Breeze anaweza aka appreciate, na bahati nzuri alishakufanya cover moja vya Chris Brown.
Yeah, noma sana.
Na ilikuwa ni kitu kikubwa sana, umeona.
Noma kabisa.
Na ulinipa watano, eh? Yes, wameshafika wanne.
Wanne tayari umeshataja Conboi, umemtaja Naomi Sia, umemtaja Grace, Treyzah.
Naomisia, Grace Matata, yes, nikamtaja na bwana mkubwa Treyzah. Mwingine ambaye inabidi nimpe kwa sababu naona watu wengi sana wamekuwa pia wanampa nafasi. So mimi nitampa kwa sababu ameshaanza kuchonga njia ya kwenda huko. Ni Young Lunya, kwa maana ya tayari ameshaanza kuwa, watu wengi walikuwa hawataki anachokifanya baadhi yao. Lakini cha ajabu ni mtu ambaye anatuprove kwamba sasa mimi mbona nafanya kweli, ni kama tu Diamond kipindi kile. Watu wakawa kama anaimba mapenzi ana bana pua sio na nini.
Hii anayofanya sio ngumu, mbona anajisifia sana.
Yani unajua uandishi mbovu, kwa sababu kwa ukichukua uandishi wa mtu kama Belle 9 unaweza ukampa mtu anayechana kama Songa akachana yale mashairi. Tofauti na ukachukua eti mashairi atakayoandika Diamond umpe Songa hapa. Inakuwa kidogo kuna utofauti. Lakini Diamond amekuwa mkubwa, so nafikiri Young Lunya ni mtu ambaye kama tunahisi anatu disappoint, lakini ndo huyo sasa anaenda. So ya tano nampa mbuzi.
Katwe kwenye mazungumzo yote, Katwe ndo ameamua aingilie hapo.
So nampa mbuzi. Watano.
Sawa, wamekwisha kutimia. Mwana Unique kwenye Power Fresh mna segment moja inaitwa Power Drop.
Yeah.
Kati ya vitu ambavyo natamani kusikia, kwa sababu pale ni kama kwenye mazungumzo mengi pale utapata news fupi fupi lakini zenye details kwa muda mfupi na zinakuja nyingi kwa wakati mmoja. Power Drop hii hapa, hii hapa, hii. Uko kwenye nafasi ya kujua kwa sababu wewe ndo unaziandaa, wewe ndo unazifanya pia. Uko kwenye nafasi ya kujua matukio mengi sana ya ki-entertainment. Tukio gani ukiambiwa utaje matukio matatu makubwa ya mwaka 2024 kwenye entertainment? Hii nadhani hata Bizo kwako nitalileta kwa sababu mwana anaweza asiyataje yote.
Okay.
Matukio gani makubwa ambayo mpaka sasa hivi ukikaa hili unaona tu hili hapa linakuja?
Well, kwanza kabisa hatuwezi tukamwacha Bwana P Diddy, Mr. Oil. Unaliachaje ile kwa mfano?
Tukio kubwa la kwanza
Hata Katwe kama hafuatilii hili swala, I'm really sure anaelewa. Unajua P Diddy amego viral kiasi kwamba mpaka juzi kati Google wametoa orodha ya artist ambao wametafutwa zaidi. P Diddy ameshika nafasi ya kwanza. Imagine.
Kwa muda tu huu ambao amekaa kwenye spotlight. Nadhani pia P Diddy amefikia fame kubwa kuwahi kuifikia maybe kwenye career yake kupitia hii kitu.
Yeah. Kabisa, ni kweli. Yeah, true.
Hiyo nadhani iko wazi.
Iko wazi hiyo.
Alikuwa na fame na umaarufu, lakini hii imemfikia zaidi kwa sababu kuna tukio juzi limetokea.
Yeah.
Teleza, kama mmeshawahi kumsikia yule anajipaka mafuta afu anawaingilia watu majumbani kama ni akina.
Yeah. Yes.
Nimeona kuna mama mmoja ni shuhuda akumuita Teleza kwa sababu Teleza ni yule alikuwa Arusha kitu kama hicho, kama sio ni kaskazini.
Yeah.
Lakini hii imetokea Mwanza. Kwa wanasema wao Mwanza wanamuita P Diddy.
P Diddy.
Kwa ni sasa kweli hii imewafikia.
Of course umaarufu, yani unajua kuna umaarufu, kuna umaarufu na umashuhuri. Sasa Diddy yeye ameshavuka kwenye umaarufu, sasa yuko kwenye umashuhuri. Umashuhuri ni ule ambao anaweza kukujua mtu ambaye yuko nje ya kile ambacho anakifanya. Ndio hiyo level sasa ya juu zaidi ya umaarufu ambayo Diddy amefikia.
Yaani hata ambaye hafanyi muziki, hahusiani na muziki,
Hajui muziki, hajui hip hop, lakini anamjua.
P Diddy.
Tena unaweza kumwekea wimbo wa P Diddy ukamwambia huyo P Diddy, akwambia, "Ii, kumbe anaimbaga." Umeelewa? Kwa hiyo akamjua hata si kupitia muziki, kupitia hicho kitu kingine.
Umenikumbusha kuna mtu mmoja aliwahi kuzungumza Ronaldo pia amefikia hiyo kitu.
Ameshafikia hiyo level. Ronaldo, Messi, wengi sasa ameshafikia.
Majina yao yamefikia hiyo kitu.
Yes, majina yao ameshafikia hiyo level.
Hiyo lilikuwa tukio la kwanza.
Of course.
Kweli hili nimeona lina deserve.
Nimepiga pale pale.
Tukio gani jingine?
Tukio lingine ambalo mimi I can't forget this 2024 ni beef kati ya Kendrick Lamar na Drake. Bana bana bana. Hii miamba miwili, kuna mmoja hapa ni kama vile amepata ganda la ndizi.
Ndo anatelezea hapo, anatumia uwezo wa
Anatelezea hapo hapo. Unajua goma la mwisho ambalo ni diss track ya Kendrick Lamar kwenda kwa Drizzy ilikuwa inaitwa Not Like Us. Sasa hii Not Like Us imekwenda kuvunja record zote ambazo alikuwa anashikilia mtu mzima Drizzy, kiasi kwamba yani dunia yote imebaki inashangaa tu, yani kila pahala ukipita ni "Not like us, not like us." Sasa mwamba alichokifanya, hajapoa hajaboa, juzi kati tu hapo last month akaachia kabisa na album yake. Sasa album Ngoma 10 zote zimeingia kwenye chart za Billboard Hot 100. Imagine kitu ambacho sio kidogo, sio kitu cha kawaida, na unaambiwa kwamba kwenye historia ya rap Kendrick ndo anakuwa msanii nambari 1 kuingiza ngoma 10 kwenye charts kubwa za kidunia, Billboard Hot 100.
Hivi Hivi kwa facts ambazo umenipatia ni kwamba pia hata Kendrick kati ya vitu vikubwa yani vimeenda viral sana kati ya vile ambavyo amewahi kuvifanya, They Not Like Us pia nadhani imeenda, yani hii scenario ya beef ya yeye na Drake.
True. Yeah. Na unajua issue za beef hizi siku zote wanakwambia mshindi, yani yule mshindi wa beef yoyote ile ndio ambaye huwa anakuja kufaidika, na kama ana akili na ana management nzuri, akitumia hiyo inaweza ikampeleka ikamelevate kwenda katika eneo jingine kabisa la mafanikio kiuchumi, kirekod, kama jinsi ambavyo imetokea kwa Kendrick Lamar miaka 7 iliyopita, miaka 6 7 iliyopita ilitokea hiyo pia. Drake huyu huyu alimelevate pia rapper mwingine, umeelewa vizuri?
Hivyo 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 kwa
Hivyo hivyo ilimelevate pia rapper mwingine, kama unakumbuka Story of nini ni Story of Adidon.
Inaitwa Adonis, anaitwa Travis Scott.
Yeah. No,
No, no, no, no, no.
Bwana alikuwa ni Pusha T.
Pusha.
Pusha T akaachia
Yeah.
Pusha pia naye alikuwa elevated vivyo hivyo, akafanya na album akaenda.
na album. Inaitwa Astroworld.
Yes, Astroworld,
No,
Alafu by then,
no, Astroworld ni ya Travis.
Astroworld ni Travis Scott. Travis.
Pusha alifanya album yake inaitwaje? Sikumbuki jina vizuri, lakini alitoa album kwa timing kama ambao ameifanya mtu mzima Kendrick, kama miezi 3 hivi wakati wa beef, wakati Story of Adidon ikiwa iko pale.
Pusha sikumbuki jina albamu yake, lakini na kwa kuongezea hapo Bizo, hiyo pia imekuwa ni tabia ya Pusha T. Kwa maana ya Pusha T kibongobongo ni kama udogo na Bronani Motra the Future.
Disaster na nani?
Yeah, Motra.
Motra.
Yes, yani kwamba Bizo una squash na yani una tatizo na Ipiana.
Yeah.
Mimi OG nakuja kupitia hapo. Kwa sababu hata hiyo bifu ilikuwa haimuhusu Pusha.
Yeah. True.
Ilikuwa inamuhusu Kanye West na Drake kwa
Yeah, man.
Na akifika hachagui upande, ni kama anawapiga wote wawili.
sababu ndio walikuwa wamezinguana.
Ah, no.
No, alichagua
Kwa sababu
Yeye alichagua upande.
upande kwa sababu Motra achagui.
Motra ndo anachokifanya, akifika anawapiga wote wawili.
Yes, of course Motra achagui upande, ila tu ana deal na nyinyi wote wawili, pako kupiga na kupiga, pako kusifia hivyo. Lakini kwa Pusha T yeye ilikuwa ni kwamba yuko upande kwanza wa Kanye West kwa sababu hata record label yake ni Good Music ambayo ni ya Kanye West, au sio?
Yeah.
Sasa hata ule mstari ambao ulifanya mchizi akaenda viral ni baada tu ya yeye kufichua kwamba Drake ana mtoto, alafu hataki kuiambia dunia kwamba ana mtoto.
Sio ana mtoto. Kuwa na mtoto ni kitu positive. Ana mtoto ambaye amezaa na mwanamke anayeigiza movie za wakubwa, porn star.
Na ambaye au sio? Yes.
Hiyo ndio ilikuwa story.
Story ndo ilikuwa hiyo.
Hiyo ndio story. Story sio kuwa na mtoto, kwa sababu kuwa na mtoto ni kitu positive.
Yeah.
Hakuna mtu ambaye anaweza akamind kwamba umesema mimi na mtoto. Una mtoto na mwanamke gani? Hiyo ndio ilikuwa story ambayo ikamfanya Pusha T akaenda.
Mwana tukio hilo tukio la pili.
of course.
Mwana anapiga maeneo.
Anapiga.
Ehe, la mwisho lakini naona uko nje sana.
Of course niko nje kwa sababu mimi nafanya kipindi cha burudani ambacho kinaruka asubuhi. As you know, sisi tunapishana almost masaa 8 na nchini Marekani ama na mataifa menzetu huko. Kwa hiyo Power Drops ni it's all about kitu ambacho ni fresh new. Ile asubuhi mimi ndo vitu ambavyo nakutana navyo, unakuta sometimes story imetoka dakika 1, dakika 2 zilizopita, dakika 5, kama ni exclusive, kwa nini nisiende nayo? Kwa hiyo it's hard, that's why nipo huko.
Tukio la tatu.
Tukio la tatu mimi sijui niliweke katika upande wa kisiasa zaidi. Tukio kubwa la kidunia ni uchaguzi mkuu wa nchini Marekani, Donald Trump na bibie Kamala Harris. Unajua hii ilikuwa pia imewagawanya wanamuziki, aka wasanii, rappers and stuff like that.
Na ukiangalia wao wana uhuru pia, of course uhuru uko kote, lakini nani anachagua kuutumia uhuru huo? Wao waliweka wazi tu kwamba mimi hii, mimi hii.
Now, kwa hiyo ni moja kati ya tukio kubwa lilotikisa na limego viral, tukaona msanii yupi ni team ipi, msanii yupi ni team ipi and stuff like that. Mwisho wa siku mzee baba akaona mimi ngoja tu ni Sunday niwaachie hichi kijiti Kamala pamoja na Donald Trump.
Bizo, unajua utaturudisha Tanzania. Matukio gani unayakumbuka muhimu kabisa Tanzania?
Bana, kibongo bongo mimi sikumbuki sana matukio mengi, lakini nakumbuka tukio la Chris Brown kucheza kwa Masava, ile challenge design ilikwenda sana ile. Tukio jingine ambalo nakumbuka kibongo bongo, nadhani wengine mtanisaidia.
Naruhusiwa kukumbusha?
Yes, nikumbushe.
Basi okay, tuanzie kwenye bifu ya kati ya Chino na Marioo.
Chino na Marioo, of course ilikuwa story kubwa.
Ni story kubwa.
Yeah, ni story kubwa pia.
Yes, ilikuwa ni story kubwa sana hiyo.
Na ukiachana na hivyo, kwa mwaka huu pia jambo jingine ambalo kidogo lilishangaza watu ni yule dada ambaye kwa kimlilia kibongo bongo Alikiba kwamba alimwahidi kumuoa, kama mnakumbuka, sema ilikuwa ni mwanzo wa mwaka, Ile mwezi wa tatu wangapi, nafikiri wa tatu wa nne sio ngapi pale, ilikuwa ni mtiti kidogo ya kwamba aliahidi kumuoa, kamcheza chezea, alafu jamaa kama kamuacha na vitu vingine kama hivyo.
Ile story, yeah. Yeah. Ilikuwa ya moto sana ile.
Kama mnamkumbuka The Lioness, na juzi kati
Yes,
Kamchezea tena jamani.
tulifanya naye interview,
namkumbuka. Namkumbuka. Walichezeana by the way.
walichezeana
Walichezeana.
Watu wazima hamna
vizuri.
Eti jamani,
kuchezewa.
Kuchezeana.
nimechoka kidogo kwa kweli.
Ni kuchezeana.
Na by the way, unajua mimi sometimes I'm afraid kuendaga na hizi stories za nyumbani kwetu kwa sababu haya mambo bana. Of course,
Unaweza kwenda na story unakuta ni kiki tu.
thank you. That's what I
Sawa.
Lakini pia
mean.
Alishawahi kuniambia.
story kubwa nyingine ni uzinduzi wa album ya Harmonize ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa kama mgeni rasmi.
Sure.
That was big.
Naam.
Na haijawahi
Na
That was big.
kufanyika
Na haijawahi kufanyika. Of course, Mheshimiwa Samia alishawahi kutokea kwenye album ya Sugu, lakini no, kwenye event ya Sugu, lakini
Unaona sasa.
kwenye event ya haikuwa uzinduzi wa album.
haikuwa uzinduzi wa album. Yeah man. Kwa hiyo hii ya Harmonize ilikuwa kubwa sana. Story nyingine kubwa ni TMA nadhani.
labda nyingine ya TMA, lakini pia kwa sisi mimi na Katwe, unajua Katwe anasikia sana hip hop, nilikuwa sijui. Ukikaa kwenye bajaji yake, bro, man.
Ni hip hop tupu eh? Hatari kabisa.
Bana Khaligraph tokea Kenya alidisi rappers wa kibongo bongo pia.
Yeah man.
Bwana we.
That was big. That was huge.
Ikaleta fujo na kelele.
Hii kweli, hii naiona kubwa.
Yeah, ilikuwa kubwa hiyo.
Hii kweli.
Hii nimeiona kubwa.
Ileta kelele sana.
Yeah, ilikuwa kubwa sana hiyo.
Labda kwa sababu mwaka hujaisha na tuko kwenye mnyororo wa burudani, basi tumalizie na hawa ndugu zetu kwenye gospel. Si burudani.
Kwenye gospel pia kuna story
It's okay.
Kwa sababu isije mtu akatizama hii podcast mwakani akasema mbona mkogusa kina Martha Mwaipaja.
kubwa hii. Kubwa sana hii.
Kwa hiyo story pia inaweza kuwa hiyo ilikuwa ni story
Na hii kwa mwaka huu
Ni kubwa
kubwa.
yenyewe imetikisa.
pia hii. Ni kubwa pia.
Katwe upande wako inaweza kawa ni matukio ya siasa maybe ambayo unayakumbuka kwa mwaka 2024, mawili tu.
Mawili makubwa, tukio la kwanza ni la Makonda ambalo liliandikwa sana kwenye magazeti. Ni la Mheshimiwa Paul Makonda kutoka ukatibu kuja kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa.
Ilikuwa story,
Yeah, ilikuwa
Story
yes.
kubwa hiyo.
iliandikwa sana kwenye magazeti, lakini ya pili inahusu
Na unajua kuandikwa kwake ni kwa sababu siku kadhaa nyuma alitoka kutoa maelekezo kwa mtu, alafu baadaye ni kama vitu vika flip.
yes.
Yeah.
Ye nadhani mara baada ya kuingia pia akazungumzia watu mnazungumzia sijui ukubwa sijui udogo.
Kwa hiyo yani alikuwa anatoa maelekezo kama kwa waziri mkuu, lakini baadaye alivyoteuliwa kuwa mkuu wa mkoa tayari tena waziri mkuu anakuwa
Yes.
Juu yake.
yuko juu tena.
Yes.
Kwa hiyo ilikuwa ni story kubwa sana, story ya kwanza hiyo kwenye magazeti.
Yeah.
Lakini ya pili ni ya uchaguzi wa serikali za mitaa
Yeah.
Ilikuwa story kubwa.
Yeah.
ya juzi kati hapa, ilikuwa ni kubwa, ilikuwa kama na season, yani unaweza ukasema ilienda mpaka season ya 200 mpaka unakuja kufanyika Novemba 27.
Mengi sana, sarakasi zimeruka nyingi sana.
Mengi sana tuli sana sana. Yeah.
Sawa, kipindi cha Power Fresh kina segmenti nyingi sana na kila mtu yuko ambayo anaifanya na saa takriban 4, si ndivyo?
Hebu rudia tena kusema thank you.
Thank you.
Sawa.
Oji, kabla sijaenda kumaliza, kitu pendwa zaidi kwako.
Naam.
Mimi ungenipata upendeleo hata mbili tu ndugu yangu. Mimi basi sawa.
Moja,
Bro, mimi napenda Shule Mkwanja kuliko segment yoyote.
shule Mkwanja.
Yeah.
Yuko yule ambaye anatutazama sasa hivi hajawahi kufuatilia, kwa sababu unajua ili uzifahamu segment zote unatakiwa uisikilize redio moja kwa moja.
Aje. Ndio.
Yeah.
Kuna yule ambaye huwa anatufuatilia tu kwenye mitandao ya kijamii. Unajua dunia sasa hivi ndio iko hivyo.
Yes.
Kuna mtu hajawahi pata nafasi ya kusikiliza redio full, lakini anakuja kuisikiliza kupitia nini? Clips mnazo post,
Yeah.
Sahi.
videos na nini. Shule Mkwanja content yake ya ndani.
Of course, Shule Mkwanja ni segment ambayo yenyewe Inadili na kumpa mtu elimu, lakini pia hamasa. Nje ya hamasa ni segment ambayo inakuwa inamuonya mtu kwenye ubaya kuja kwenye uzuri in terms of masuala ya kifedha. Kwa hiyo mtu anakutana na shule fulani iliyonyooka juu ya masuala ya kifedha na uchumi kwa ujumla wake. So tunajua Power Fresh ni kipindi cha vijana, kinahudumia vijana wengi, ni maji ya moto, ndo bado ambao bado nyumbani wanasisitizwa kufanya saving, ndo ambao inabidi wainvest kwa ajili ya kesho. Wakati huo huo ndo watu ambao watakuja kuwa baba baadaye. So unaambiwa baba mzuri ni yule ambaye anajua kufanya ibada, lakini pia anajua anapaswa kuacha urithi kwa sababu yani baba T yupo ataendelea, ni generation ijayo.
Yeah.
So T atabaki vipi? Huyo ndo anakuwa baba mzuri. Kwa hiyo ni moja kati ya segment ambayo inatembea na maisha ya mtu kila siku anapoamka na kulala, kwa sababu ataka staki anahitaji pesa ili alipe bill.
Yeah.
Ndo maana mimi kwangu ni noma kabisa. Pale waga tuna madini bro. Oho, Bizo atakwambia. Unajua formula wewe ya kusave pesa?
Hatari.
Formula kusave pesa
Kwa kutumia kanuni ya 20-1
Kuna kwa kutumia kanuni
20
au 80 to 20.
basi tumpe au tumpe hii hapa.
ni chape hiyo ili nipate.
Tumpe, ngoja tukupe ya 50 20 20 10.
Thank you.
Yaani ukipata ile pesa yako kile chote kile cha mwezi, 50% ni ile pesa ambayo yenyewe kivyovyote vile ni ya matumizi ya lazima, si kulipa kodi, si kufanya fanyaje, yaani ambayo utaka usitake lazima umenisoma.
Kipato chako kile, yani kile cha mwezi. Kununua chakula, sijui kununua nini.
Ndio.
20% ni ile ambayo unasema hii ni saving, yaani kivyovyote vile hii siigusi.
Yeah.
20% nyingine ni ile ambayo unaisave lakini iko kama haijaseviwa, kwa maana ya ikitokea chochote lolote tu, kuna msiba, si kuna nini nini, mwanao Bizo amekupigia, oya, unaweza ukatuma hela fulani hapo afu baadaye tutaonana hapo, you understand?
Yeah. Emergency zikitokea.
Yenyewe inakuwepo tu muda wote kwa ajili ya kukilia vitu ambavyo vinakuja kwa wakati huo. Halafu 10% sasa inayobaki ni ile ambayo ni fungu la kumi, watu wa dini, na hata kama wewe sio mtu wa dini unaelewa inabidi usaidie watu ambao wanahitaji sadaka na vitu vingine.
Yeah. Sadaka nini ama kusaidia watu ambao wanahitaji.
Ukiishi hivyo
Ukiishi hivyo umemaliza. Siku nyingine tutakupa 80 ya 20.
Thank you.
Lakini unajua hapo na mimi niongezee, mimi nilishawahi kusikiliza siku moja kwenye shule Mkwanja, jamaa anakuambia ili ufanikiwe inabidi hela unayoweka ya akiba ikae sehemu ambapo hutapafikia. Sasa hapo kutopafikia sasa.
Ndio.
wapi? Kwa sababu kuna mtu atatengeneza kibubu cha chuma na bado akipata pesa ya akiba anaenda kununua grinder.
Mm.
Iko hapo tu
Sasa hiyo haitakiwi, hiyo haitakiwi.
Yeah.
Yeah.
Bizo, wewe sasa wewe ndio brand manager wa Power Fresh yuko?
No, brand manager ni mwana kwanza. By the way, ilibidi kwanza nimsahihishe. Mimi
Mwana
Maua yake.
nishatoka kuwa brand manager.
umempa kijiti miezi mingapi tu imepita.
Miezi 3 iliyopita ya.
Sasa kwako wewe sitamani uniambie segment. Power Fresh ni kipindi cha namna gani? Tupe picha ya jumla.
Bana, Power Fresh ni ukienda kwenye Instagram account ya Power Fresh pale kwenye bio utakutana na hiyo definition. Power Fresh ni tunasema ni inspirational, sawa, motivational youth radio show. Ni kipindi cha vijana kwanza, cha asubuhi ambacho ni kipindi ambacho kwanza kinakuamsha asubuhi na mapema, kinakupa mbinu za namna ambavyo unaweza kupambania maisha fresh, kwa sababu sera yetu sisi ni kuhakikisha kwamba kila kijana at the end of the day anakuwa na maisha fresh.
Ndivyo.
Lakini pia mbali na kukupa mbinu, kinakumotivate, kinakusisitiza, kinakutia moyo, kinakunyanyua, si ndio? Kinaku-uplift. Labda pengine labda umekata tamaa, labda ni kijana huna ajira, sisi tunakupa plan B, plan C, plan D ya namna ambavyo unaweza uka make it in life, si ndio? Lakini pia hatukufundishi tu kwamba ili wewe ujione umeweza ku make it in life lazima uwe na mamilioni. Hata hicho kidogo kidogo ambacho nakiingiza bado kuna namna ambavyo unaweza ukakifanya kikaanza baadaye kuja kukuingizia hayo mamilioni ambayo unayaota. Sijui kama unanipata vizuri.
Ndio.
Yes, kwa ni show fulani ya vijana, ukishaenda na burudani, sijui entertainment, sijui kuna exclusive interviews, sijui na wasanii, sijui michezo, sijui magazeti na nini.
Dunia Janja, Shule Mkwanja,
Lakini Dunia Janja, Shule Mkwanja, kwa sababu tunajua sisi pale tunazungumzia masuala ya afya, tunazungumzia vitu vingi sana.
ubao wa hali ya hewa.
Lakini aim kijumla wake, kijana akisikiliza Power Fresh yoyote ile saa 12 kamili, akimaliza saa 4, akimaliza kusikiliza Power Fresh, amalize ana kitu kimeongezeka kwenye kichwa chake ama kwenye akili yake, amke atoke aende kupambana kuhakikisha kwamba anatengeneza maisha fresh.
Sawa, mimi nadhani kila ambaye nafuatilia sasa hivi atakuwa ameijua Power Fresh Vizuri kabisa. Tuje kwenye yale ambayo tumeyakamilisha kwa mwaka 2024. Katwe, umeyakamilisha kwa asilimia ngapi yale ambayo uliyapanga Januari mpaka kuifikia siku hii ya leo tunapoenda kutamatisha mwaka 2024? Ukisema uiweke kwa asilimia.
Kwa asilimia 52.5.
Kwa nini?
Naongezea na nukta kwa sababu kuna kitu nilikuwa nakifanya mpaka sasa hivi kina heng heng hivi. Kwa hiyo nukta 5 kikamilika labda inaweza ikafika 60.
Hivi unadhani kwa nini inakuwa ni ngumu kufikisha 100%? Kitu gani kinakwamisha wengi? Kama utakuwa kutoka kwenye experience yako ama kwa vile ambavyo umejifunza, ili hata yule ambaye anaingia 2025 ama atapata neema ya kuingia 2025 atakuwa amejifunza kupitia wewe.
Kitu kinachosababisha kwamba malengo yasifikie asilimia ambayo ulikuwa umepanga, kwanza nizungumze kama mwanaume. Mwanaume yani kuna dharura, anasema dharura haina hodi. Kwa hiyo unajikuta umepanga mipango yako vizuri kabisa, yani vijana wanaita mkeka, mkeka unapumua. Lakini ghafla kuna kitu kinakuja, mkeka unachanika. Lakini cha kwanza ndio kinasababisha malengo yasiweze kufikia, lakini cha pili, tunakuwa na mambo mengi vijana. Tupunguze. Yaani inabidi mtu uwe mtemi. Yaani wanasemaga malengo ni utumwa. Kwa hiyo ukishaweka malengo yako kubali kuwa mtumwa. Yeah, ndio hivyo tu nafikiri.
Bizo ili nalileta kwako. Of course ni wewe nadhani ulinifundisha hii kitu kama sio na Nixon George, kwamba kuna siku mbaya kazini, zikubali, it's okay wewe yule ambaye jana ulipatia kesho ukakosea, kubali, yani kwamba kuna siku mbaya kazini. Unaikumbuka siku mbaya kazini kwa mwaka 2024?
Naikumbuka sana.
Ilikuwaje?
Siku mbaya kazini kwa mwaka 2024, of course najua hii clip ama hii interview Nixon George ataitazama. Lakini inamhusu Nixon George moja kwa moja. By the way, Nixon George ni boss wetu, ni general manager wetu.
General manager.
Ni siku ambayo unajua kuna swali umemuuliza kwa Katwe kuhusiana na malengo yake kwa mwaka huu. Mimi malengo yangu kwa mwaka huu ilikuwa ni mimi malengo kwanza, mimi malengo yangu kwa mwaka huu nimeyatimiza yote kwa 100%.
Ndio.
Sina asilimia sijui 50 na ngapi, 90 na ngapi. Yote nimeyatimiza kwa 100%. Kwa sababu moja kati ya lengo kubwa mwaka huu mimi lilikuwa ni kufanya kazi sana, na kila kazi inayokuja mbele yangu kama nikiona kama hii ni opportunity naifanya. Sio mwananielewa. Kwa hiyo kuna time fulani hapa mimi nilikuwa na wewe pamoja na timu yako ya digital, tulikuwa na kazi back to back.
Ndio.
Alafu kazi hizo zilikuwa za kusafiri kama unakumbuka vizuri. Tulienda Mwanza, then tukatoka Mwanza tukaenda Dar es Salaam, unakumbuka vizuri? Amen. So wakati tumetoka Dar es Salaam tuko hoi, hatujalala sio karibia wiki moja, na mimi nilikuwa naumwa mgongo, uliweza kunuma kuanzia huko chini. Yale maumivu yakapanda mpaka huku juu. Mpaka huku juu. Niko hoi vibaya mno. Lakini tukakalishwa kikao na Boss Nixon pale, tukapigwa marungu sana. That was the bad day in job. Kweli.
2024.
2024 mimi kwangu ilikuwa ni siku mbaya sana kwa sababu nilikuwa nimetoka kutoa yote, ku give it all. Si umeelewa? Nadhani unakumbuka zile hustle tulizofanya.
Kwa moyo wako wote,
Moyo wangu wote, mwili wangu wote, kila kitu changu unajua nilikuwa nimekitoa yani.
roho yako yote, moyo wako wote.
Umeelewa? Tukapiga kazi, tulikuwa nadhani ndio the deep ambazo tunakwenda nazo mwaka huu mzima na mpaka mwakani tutakuwa nazo hizo the deep ambazo tunaona pia hata namna ambavyo mapokeo, numbers, mwelewa hizo tulikuwa tumezifanya.
Numbers na nini?
Tena no, tulikuwa tumetoka Meatu tukaenda Mwanza, tukaenda Mwanza tukaenda Dar es Salaam, unakumbuka eh? Kulala late, kuamka Kahama bana, Meatu, Kahama, Mwanza, Dar.
Kahama umeisahau.
Unakumbuka eh? Hiyo noma sana. So hiyo kwangu mimi ilikuwa ni siku mbaya kazini kwa sababu nilikuwa nimetoa kila kitu. Alafu of course naelewa ni kwa yale marungu yalikujaje, lakini nilielewa pia. Na ndio maana hata nilikwambia wewe kwamba mwanangu, hii siku mbaya kazini tuhesabu tu kama siku mbaya kazini, ipo inatokea, na inabidi bado tukipata fursa nyingine ya kufanya kazi hii ambayo imetuleta hapa tuifanye.
Ipo.
Hiyo mimi kwangu ilikuwa ni moja kati ya siku mbaya.
Unawezaje kuhandle hizo situation ukikutana nayo hiyo? Kitu gani huwa unafanya kikutoe kabisa huko? Sababu ambaye anatutazama anaweza pia na yeye iwe ni kwenye biashara, kwenye nini, akakutana na hiyo siku mbaya, anatamani atoke, arudi kwenye moyo, kwa sababu wewe ndo ukaja. Mimi of course ilikuwa ni ngumu kucatch kwa sababu sikuwa nimeelewa nini kinaendelea. Kwa baadaye kilichokuwa kinazungumzwa ni hiki marungu yalitokana na mliteleza sehemu moja, mbili, tatu.
Yeah.
Ulikuwa sahihi kwa nafasi yako, alikuwa sahihi pia kwa nafasi yake.
Yeah.
Bizo, namna ya kutoka sasa kwenye hiyo situation ya kutokuwa sawa kurudi kwenye usawa. Umenigusia kwamba ni familia, lakini natamani nirudi. Tunautamatisha mwaka 2024. Kuna wale wasikilizaji kama tukisema tunatoa tuzo, huyo kila siku anatuma message. Mwana unawafahamu wangapi? Watatu? Watatu natamani, watatu wadau wa karibu kabisa.
It's okay. Kuna mwamba mmoja yuko Kahama. Unfortunately, anabadilishaga majina kulingana na season zetu. Bizo, unamkumbuka yule mwamba yule ambaye anakaa Mhungula Kahama?
Mhungula Kahama, yeah.
Yeah. Yule mwamba every day.
Lazima atume SMS na ukiruhusu simu lazima apige. Kama sio yeye, mke wake.
Imagine.
Wote wawili ni ma big fan wa Power Fresh ya Jambo FM.
Magoti ya nyoka.
Magoti ya nyoka ya.
Kwanza jina lake umelisikia?
Magoti ya nyoka.
Magoti ya nyoka.
Anaitwa Enoch Mwana Maria.
Thank you.
Enoki Mwana Maria.
Aka Magoti ya Nyoka.
Magoti ya nyoka wapi nyoka chizi?
Kumbe ndo amekuwa inspired kutoka huko eh?
Inawezekana.
Yupi mwingine pia unamkumbuka huyu wa kwanza?
Mwingine ambaye namkumbuka anaitwa nani?
Naomba nikukumbushe Bizo Fresh.
Anaitwa ndio.
Jana tu katoka kupiga simu. Unasema ni mshikaji wako yuko hapa hapa Shinyanga, Mnalani, something like that.
Yeah man. Mnarani, mnara wa Voda pale. Anaitwa Mr. Phone.
Thank you.
Mr. Phone mzee wa check. Noma kabisa ule, lazima atume SMS pia lazima apige simu kama ukiruhusu simu kama kawa.
Lakini kwa mfano Kigoma tunaye mwanetu kabisa wa damu, Bwana Fundi Hamis Full Megebuka.
Fundi Hamis Full Megebuka pia. Shout out sana
Oya,
Bwana we.
kwake.
sio poa kabisa.
Huyo ni kama anasikiliza redio nzima, kwa sababu asubuhi utamsikia, mchana utamsikia, jioni utamsikia. So far mwaka 2024 tumegusa maeneo gani ama tumefanikiwa kwa kiwango gani Power Fresh?
Naam.
Nadhani tumegusa katika eneo la vijana zaidi katika kujitafuta, na nadhani tumefanikiwa sana katika eneo hilo. Katika eneo la vijana kujitafuta. Katika eneo hilo nadhani kama tumefanikiwa sana. Kwa hiyo tunafikiria labda pengine mwakani iwe katika eneo la investment. Kwa sababu unajua mtu akishajitafuta, akishajipata, kinachofuata ni kuinvest sasa, si ndio? Kama mtu alikuwa hana ajira kwa mfano, tumempa mbinu za hapa na pale, ameingia anaanza kupiga mishe zake za hapa na pale, ameanza kupata shilingi 2-3. Then what next? Ni kuinvest hiyo. Kwa nadhani mwakani tutakuwa na kazi kubwa sana ya kuwaelimisha vijana kuhusiana na mambo mengine, hati fungani, namna kununua hati fungani, kununua vipande vya UTT, vya UTT AMIS. Yaani katika maeneo ambapo ukiweka hela yako hata kama ni ndogo, si ndio?
Ndio.
Itazunguka, baada ya muda utakuja kupata zaidi, au unaweza ukawa unachukua faida unaacha mtaji, unachukua faida unaacha mtaji. Kama ukitaka kukuza mtaji, endelea kukuza mtaji. Nadhani tutazungumzia vitu hivyo zaidi kwa sababu ni vitu ambavyo vijana wengi wafahamu. Masuala ya hati fungani, masuala ya hati fungani ndio treasury bonds, si ndio? Lakini masuala ya vipande, masuala ya kuweka akiba kwenye mabenki, nadhani hivyo ni vitu vya msingi sana ambavyo tutavifanya mwakani.
Umegusa pia na kile ambacho msikilizaji akitarajie kwa mwaka 2024. Katwe hii natamani niipate kwa wote japo kwa haraka haraka. Mwaka 2024 unaweza kuupa picha moja. Wimbo gani, ninyi ni entertainment, wimbo gani unaweza kutumika kuielezea situation yako ya mwaka 2024? Au Ambwene Mwasongo tulipotoka ni mbaya?
Wimbo wote eti?
Wote.
Wowote, iwe ni wa dini au hata taarabu, wimbo wowote ambao unaweza kuielezea situation yako ya mwaka 2024.
Kuna wimbo wa Bahati Bukuku unaitwa Dunia Haina Huruma. Huo wimbo
Ndio unaelezea maisha yako ya
unaelezea kabisa maisha jinsi yalivyo yani.
2024.
23, yani dunia haina huruma.
24. Ndio
24.
Wapi maisha yalikuchapa ukasema dunia haina huruma?
24 hii ambayo tunamaliza.
Kwani ni mbali basi? Mwezi wa 6 hapo.
Ndio.
Yaani kuna namna unaona unatembea kwenye mbingu, sio kwenye ardhi. Unaelewa? Hivi umetulia mahali Zinaingia message tatu. Mama naumwa, mtoto kachemka, kaka nimeambiwa niende na limu shule. Wewe
Hiyo kweli mwezi wa sita, kwa sababu mwezi wa sita ndo wanapeleka rimu.
Ndo nakwambia sasa hapo. Oh, sio mchezo. Yaani unaongea mwenyewe. Unaongea mwenyewe barabarani na Dunia haina huruma mzee.
Kwa dunia haina huruma.
Afu ukiwa na shida kila mtu unamuona mbaya, kumbe naye ana mambo yake.
Bizo, wimbo gani unatafsiri maisha yako ya 2024?
Mimi bana, Bora Kushukuru ya Obby Alpha.
Bora Kushukuru.
Yeah.
Kuna situation ambayo unaona bora kushukuru kwa sababu ulikutana nayo, kwa sababu bana ambacho nakipitia mimi bora sio kikubwa kulinganisha na yule pale, bora kushukuru tu.
No, unajua situation exactly ukiniambia nihitaji siwezi kukumbuka. Lakini tafsiri ya wa wimbo huo kwangu mimi ni kutazama ulichonacho, kuacha kutazama usichonacho. Ukitazama ulichonacho utashukuru. Ukitazama usichokuwa nacho hutoshukuru, kwa sababu utamwangalia Ipyana, mbona ana kitu fulani mimi sina. Lakini wewe kuna kitu unacho Ipyana hana pia. Sijui kama umenipata. Kwa to me mwaka huu na kwangu mimi na utafsiri kwa huo wimbo, kwa sababu vile vyote ambavyo nimekuwa navyo kwa mwaka huu na vile vyote ambavyo nimepata nafasi ya kuvipata mwaka huu, kwangu mimi kwa kweli namshukuru Mungu sana, kwa sababu siamini kwamba kila mtu amepata hizo baraka ambazo mimi nimezipata mwaka huu. Kwa to me mwaka huu kwangu na utafsiri kwa wimbo wa Obby Alpha, Bora Kushukuru.
Bora kushukuru. Ninyi mmepata muda kwa mmepata majisongi makali, sio ni watwange na swali jingine. Anajua mlikuwa mmejipanga sana.
Sawa bana, hata kama mamweva basi sisi
Mi nataka niwabadilishie au na hilo mnalitamani sana.
Tulifanya tu kwa ujumla Conboi Till I Die, afu tuendelee.
Kwa Oji, wimbo gani unaweza kuielezea situation yako ya maisha 2024?
Bro, Till I Die ya Conboi Kanabino.
Ndio inaweza, yani nitaifanya hii kitu mpaka siku nakufa.
Ni ngoma ambayo yes of course, kwa sababu kuna kitu nadai F yangu ina vitu fulani hivi ambavyo mimi naona kabisa ndo magoli yangu kwenye dunia yangu.
Mwana Unique.
Ninakushukuru Baba sababu ya mengi, hata nikiwa na sali.
Eto shukurani, sio? Kula chuma hicho.
Unfortunately sijui kuimba. I'm sorry.
Hivi sasa hivi Bizo na Mwana, best 5 songs za Bongo Flava mwaka 2024.
Best 5 songs. Kwa haraka haraka nitakudanganya nikisema nizikumbuke, lakini Neema Gospel Choir imekuwa na wimbo mzuri sana mwaka huu, nimekuwa nikiusikiliza muda mrefu sana. Unapatikana kwenye albamu yao mpya ambayo imetoka mwaka huu mwezi wa 9 kama sikosei, ama wa 10. Lakini pia Agape Gospel Singers pia wamekuwa na wimbo mzuri sana mwaka huu. Mario pia amekuwa na wimbo mzuri sana mwaka huu, 2025. Sawa, Mario pamoja na Stans.
Featuring Stans.
Yes, na Stans. Then ngoma nyingine Koma Sava, Diamond Platnumz, of course hiyo na, yani hiyo to me kwa mwaka huu hiyo ni namba 1. Though wakati unatoka sikuchukulia kinamna hiyo, lakini kwa sasa hivi naona kwa sababu ya namna ambavyo wimbo huu umepave way. Wimbo mwingine ambao unaweza kutaja wimbo gani? Huo wimbo mwingine labda niwaachie watu wengine waweze kutengeneza Reggae hakuna sasa.
Taja hata reggae, taja hata reggae.
Okay, wimbo mwingine ni Not Like Us wa mtu mzima Kendrick Lamar.
Na hizo kwako zimechukua nafasi, sio?
True kabisa.
Mwana, kabla hujatupitisha huko, kila mtu atapata nafasi ya kuwa wish fans wa Power Fresh na fans binafsi kwamba nini watarajie, naitwa fulani kutoka Power Fresh ya mwaka 2025 itakuwa 1 2 3, tarajia hiki na hiki na hiki, na kutakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Lakini wakati tunaendelea kufikiria hizo, sasa hii natamani atufanyie cameraman Mchina, sogea mbele. Kuna hizi karatasi hapa, si ndivyo? Ziko karatasi 1 2 3 4 5. Aya, rudi na kamera yako sasa, si ndivyo? Tuna karatasi 5 hizi hapa. Nimuite nani? Aya, njoo sasa wewe bila kamera yako, si ndivyo? Ehe, mpe kila mtu achukue karatasi moja. Sijui utaanzia kwa nani. Achukue karatasi moja kila mtu.
Anzia kule.
Njoo sasa na karatasi zako. Sijui tunaanzia wapi.
Wachague wao sasa. Haya, chukua moja tu. Mwana Unique pia. Unaweza kuendelea. Ah, wapi? Haya. Imebaki moja. No, nomba hiyo moja. Tuendelee tu kama ilivyo. Sasa tukimaliza hapa tutaendelea na vitu vingine, si ndivyo? Tunaanzia wapi? Nani yuko tayari?
Tuanzie kwa Katwe kwa sababu yeye mwanzoni alisema kwamba makaratasi hivi vikaratasi vianzie kwetu. Sasa saizi tuanzie kwake.
Haya, tuanzie kwako. Karatasi inasemaje?
Mpaka moyo umeshtuka. Inasema hivi, ongea Kiingereza kwa sekunde 30.
Ehe. Mi niko na stopwatch.
Oh my God.
Kisikia kujichanganya. Ndio. Ehe. Ehe. Niko hapa, nilikuwa natafuta stopwatch. Ehe, tunaanza.
My name is Issa Katwe au Katwe Kibajaji.
Tayari kuna au katikati,
Tayari.
Au ni Kiswahili.
tunaanza upya. Kuna au katikati, tunaanza upya.
Kuna au. Hamsi mnibadilishia swali hapa. Hivi.
Tunaendelea na maana yake hiyo tunaanza upya.
Okay.
Ehe, twende.
My name is Katwe Kibajaji. I think today I'm happy because I'm here at Jambo FM. All the way from Shy Town or Kigoma, Goma Town. I'm driving bajaji, but traffic every day you extinguishing me. You extinguishing me. So but by the way,
Bro, umekamilisha lakini kwa tabu sana.
Oya, tumpige makofi bana.
kilikuwa kimekubali sasa.
Oh my God.
Noma sana.
Kilikuwa kimekubali hapo.
Yaani kimeanza kuflow ndio muda umeisha.
Muda umeisha.
Sekunde 30 zimekwisha kukamilika tayari.
Hii mkate msiweke.
Ehe, mwana umepata kitu gani?
Ah, thank you. Na hiki kitu kilichokuja kwangu kimekuja kwa mtu mwafaka kabisa. Naambiwa kwamba utuimbie au tuambie nani mchelewaji zaidi kwenye kipindi.
Nani?
Yaani kimekuja kikaratasi sehemu mwafaka kabisa.
Ehe.
Wewe kwa kutuangalia hapa unahisi ni nani? Yeye mwenyewe tu kwanza anajijua. Yeye mwenyewe tu anajijua.
Wewe tamka tu. Kama mbwai.
Nani Oji?
Mwenye nickname zake kama zote.
Sasa kwa nini awe Oji wakati Ray mpaka sasa hivi hatuko naye hapa?
Ona alipoitwist sasa. Alafu waga na tantalila kama zote. Akichelewa hajai kosa excuse. Au anaweza akaja anakupimia anataka wewe ndio muanze wakati yeye ndo kachelewa.
Yeye ndo kachelewa.
Au yeye ndo kazingua. Hapo anataka yeye wewe ndo muanze.
By the way, kwanza Oji ameshindwa kabisa kuamka saa 10 alfajiri.
Thank you.
Kwa hiyo tumempa nafasi ya kuwa anakuja angalau katika muda wa kawaida wa ofisi saa 2. Ambapo bado pia anachelewa.
Sasa na hiyo angalau katika huo muda wa saa
Kwenye huo wa saa 2.
Huo wa saa 2 bado pia anachelewa.
2 pia anachelewa.
Kwa hiyo ni
Hii tumpatie mbinu. Kwa sababu mimi najua tuna mbinu ambayo sisi tunaitumia kuamka 10 alfajiri kila siku.
Sasa tukimpa mbinu sasa ataijua, atakuwa anaitumia.
Mimi nilijitoleaga kuwa namuamsha. Lakini sasa ikafika kipindi unampigia simu apokei. Nikaa nampigia mpaka la mama. La mama naye apokei. Nikawa tunajiongeza. Kwa hiyo alfajiri
Maana yake alipigwa mkwara.
sijajua, mimi tu nilistay in positive nikasema kwa kuwa ni alfajiri lazima majogoo ya wike. Ukiwa na D mbili hapa lazima utanielewa.
Ala.
Bizo, umekutana na kitu gani?
Bana, mimi ni swali tu, ni nani anatumia zaidi simu kwenye kipindi?
Nani huyo?
Mwana anatumia zaidi simu. Hiyo haina mjadala hiyo. Hiyo haina mjadala.
Mwana unajijua kama unatumia simu muda mrefu kwenye kipindi?
Sababu mimi naijua.
Kwa nini?
Shemeji yetu yuko magharibi, au sio? Kwa hiyo wakati sisi huku ni asubuhi, mchizi kule ni usiku.
Kwa muda ule kule ni usiku.
Kwa hiyo
Okay. Kwa hiyo zile good night na nini?
Asubuhi yeye ndo anatuma good night.
Ndio anatuma good night ni design. Kule.
Na hilo
Oji umekutana na nini?
bana, mimi nilichokutana nacho kinasema nichague moja kati ya mwaka 2024 ujirudie, yani tuna part 2 ama Niwaambieni definition ya history kwa maana ya historia.
Ehe. Bizo tufanye hivi, mchagulie ajibu kipi, achague kipi, mchagulie
Swali
Historia, definition ya historia, history. What is history?
Lakini ila hapa swali naandika Kiswahili, kwa hiyo nijibu kwa Kiswahili au kwa Kiingereza?
Kwa hiyo unataka uanze kutuchapa hapa,
definition ya history.
Ah, okay.
ni mabaki ya kale.
Sio maana ya historia.
Basi sawa. Basi sawa, history is the study of past, present and continuous things.
Yeah, amepatia.
The study of past, present and
Present and continuous things.
And continuous things.
vitu vinavyoendelea.
Yeah.
Yeah.
Ah.
Ama unaweza kusema future wherever.
Hivi definition ya kwanza kuishika ulivyoingia form 1 ilikuwa ni ipi?
Form 1.
Ah, nafikiri sikuwa ni biology ile. Eh, bana. Bio.
Bizo
Anatuchapa huyu, ukute ni ile is the people by the people for the people.
Ah, no, democracy sasa inakuja baadaye. Unajua democracy maybe wewe umesoma pre-form 1. Lakini kama hujasoma ni topic fulani iko mbele kidogo.
Yeah.
Ila hii ya bio watu wanaipenda sana sababu si mtu anaambia ni somo linahusu binadamu.
Study of living things.
Kwa hiyo ile
things
Study of living things.
yani huwa ni kama unakunywa maji ile.
naikumbuka tu what is matter.
Au sio?
Is anything.
Matter is anything which has mass and occupies space. Kuna karatasi moja ilikuwa imebaki, tumpatie nayo.
Kwa upendeleo wa kike.
Katwe mzee wa Kinge,
Kuna silikuwa na mpango wa kubadilisha.
Ila Katwe.
kwa sababu alikuwa anataka aendelee kuflow na ngeli.
Alikuwa na mpango wa kubadilisha, tumpe hii.
Ehe.
Kwa sababu kama ungebadilishiwa maana yake ungepewa hiyo.
Anapenda utani muda wote.
Nani huyu?
Ni nani ambaye anapenda utani muda wote?
Power Fresh mwenyewe hapa.
Ah, of course.
Mbaya sana kujiua.
Kwa hiyo nijiue. Mimi kutegemea userious kwangu.
Bana, ulikuwa wakati mzuri sana kuwa na ninyi hapa, na wale ambao wanatufuatilia naamini kuna kitu watakuwa wamekipata of course kupitia sisi, lakini wameipata kama ni ramani ya wapi tunaelekea, watakuwa ramani pia wameipata. Tutumie nafasi hii pia kuwawish wale ambao wanatutazama heri ya Christmas na mwaka mpya, kwa sababu mwaka ndio unaisha, lakini mwakani mtu atarajie kitu gani kutoka kwetu kama mtu mmoja mmoja, lakini kama Power Fresh, si ndivyo?
Yeah.
Kwenye mitandao ya kijamii vile ambavyo tunapatikana bila shaka si fresh. Tunaanza kwa nani? Kwa Katwe.
Leo nagongewa tu.
Mbele ya kamera tunaua.
Mimi kwenye mitandao ya kijamii ni Katwe Isa_Katwe24, anapatikana kwa jina hilo, lakini pia naoishi marafiki zangu wote, wateja wangu wote, lakini pia watu ambao wanatusikiliza sisi kama Power Fresh, tunaombea maisha marefu sana, waendelee kutusikiliza. Mimi msoma magazeti 2025, najua mambo ni mengi, lakini tunakuja na ubunifu mwingi sana. Kama unavyojua mimi ni mtaalamu wa lugha hizi za kuigilizia lugha za watu mashuhuri. Kwa hiyo watazisikia sana, yani wao wasiwe wanakosa muda wowote. Kwa hiyo wasikilizaji tunapenda sana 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 sisi kama Power Fresh. Yeah.
Asante. Bizo Fresh kwa dakika moja.
Mimi naitwa Bizo Fresh. Cheki nami kwenye Instagram natumia Bizo Fresh kama kawa, BIZZOFRESH. Ndugu zangu, kuamka alfajiri sio mchezo.
Kabisa.
Noma kabisa. Kwa hiyo kama sisi tunaamka alfajiri saa 10 tuko macho, hii maana yake ni nini? Maana yake kwamba tumededicate usingizi wetu, tumededicate familia zetu, tumededicate raha zetu kwa ajili yako. Sikiliza Power Fresh kwa mwaka 2025 kuanzia Januari mpaka Disemba. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuja kwa ajili yako, hasa wewe kijana ambaye unatusikiliza ama ambaye unatutazama. Power Fresh ndio kipindi chako, yani asikudanganye mtu.
92.7 Jambo.